Njoro bwana. Eh? Shafika Njoro.
For the first time, Sampro Salon. Yeah, nakuja. Asante. Sampro Salon leo tuko sehemu inaitwa Njoro. Tumekuja na on phone call kwa nyumba. Leo ukiona tunaenda kutengeneza
Ay, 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 Yahweh, Kings of Kings, ay, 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 Yahweh, mfalme kwa wafalme, Eshoni, Eshoni boy, na Sampro tena.
guys, come with me. This is the place.
Akisema yes, nani atasema no?
Yo, yeah guys, see all the way from Salgaa to this place.
Ametenda yes, nani atasema no? Uhai wangu asilimia sifa zimrudie, amenipa jina maarufu kila kitu, siwezi sema no.
I think this place. Hodi. This is the place guys.
Amefanya mo, siwezi sema no.
Welcome.
Ametenda, ingawa nimechelewa kukujua, haimaanishi utaninyima bless kwako, rehema na nehema, japo dhiki umeniondolea, blessings bahati umenipa, maisha rahisi nawe ninasema wewe unaweza Yawe. Awakipanga mabaya kwangu Baba, naomba kwa ajili yangu utende makuu, waibike wakule huu. Baba ameshuka, ameshuka na hajatumana, hajatumana, ananipenda maana hachoki kutenda, nimempenda maana ananipa raha.
Vitu za dunia nishazipaka pania na langunia, Mwokozi unitangulie. Pingu za gereza nifungue ka Paulo na Sila, maisha uzima na baki nawe, jina lako litabaki kuwa Yawe. Wakinywa whisky gin, kwako nanywa blessing my blessing, wao wakifanya A na B, kwako na katika na suti
Baba ameshuka, ameshuka na hajatumana, hajatumana, ananipenda maana hachoki kutenda, nimempenda maana ananipa raha.
Wewe hapo fungua roho, Mungu yupo anakupenda sana.
Wewe hapo fungua roho, Mungu yupo anakupenda sana. Baba ameshuka, ameshuka na hajatumana, hajatumana, ananipenda maana hachoki kutenda, nimempenda maana ananipa raha. Baba ameshuka, ameshuka na hajatumana, hajatumana, ananipenda maana hachoki kutenda, nimempenda maana ananipa raha.
Sio yule wa zamani, Yesu amenibadilisha. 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 Mwenye anapenda raha siyo yake Mungu, ila mimi siyo yule. Yesu amenibadilisha. Kama ni anasa nilipenda sana, ila siku hii ya leo Yesu amenibadilisha.
So guys, we have done mixing, installing our dreadlocks.
Sio yule wa zamani, Yesu amenibadilisha.
So now we are going to retouch. So once we touch, stay tuned.
Sio yule wa zamani, Yesu amenibadilisha. Sio yule wa zamani, Yesu amenibadilisha.
How we are going to do it. This is about 10 minutes, we are done.
Sio yule wa zamani, Yesu
Yesu amenibadilisha.
So click
amenibadilisha.
Ulipenda ukahaba,
up.
Ndiyo sijakataa, kakutana na Yesu akanibadilisha.
ulikimbiza marinda zote.
Pia sijakataa, kadhamini mambo mengi yaliyo ya ulimwengu, ila siku ya leo nina historia mpya, nasema kwamba mimi Yesu amenibadilisha.
As you can see guys, our work imetokea vizuri sana, vizuri vizuri. Imagine hata sikudhani inaweza tokea vizuri hivi. Nywele ya client wetu imekuwa supu na inatupea result ambayo ni ya kupendeza sana.
Ila siku ya leo nina historia mpya, nasema kwamba mimi Yesu amenibadilisha.
So guys, ukitaka pia kazi kama hii, just a phone call away
Sio yule wa zamani, Yesu amenibadilisha.
and we will be there. After that, tunajaribu kupita pamoja na pia tunashika
Sio yule wa zamani, Yesu amenibadilisha. Sio yule wa zamani, Yesu amenibadilisha.
Sasa tumefanya hivyo kushikanisha hizo nywele ndio isiweze ku run off.
Sio yule wa zamani, Yesu amenibadilisha. Nilipokutana naye huyu Mwokozi wangu, linifunza mambo mengi, nikajua mimi nilikuwa napotea katika njia zangu.
Tunataka ku make our client happy. Here in Njoro, it's our first time to land this place, so na hatutaki kurudi kudisappoint.
Yesu kanibadilisha, kweli amenibadilisha.
Stay tuned, stay tuned, stay tuned.
Sio yule wa zamani, Yesu amenibadilisha.
Na mtani pardon tu sababu pia tumefika pahali utapata ni kwamba mbio na tunaharakisha clip yetu kwa sababu hatuwezi capture wote.
Sio yule wa zamani, Yesu amenibadilisha. Sio yule wa zamani, Yesu amenibadilisha. Sio yule wa zamani, Yesu amenibadilisha.
So pale utapata tumeharakisha guys, mtatupardon tu tukiendelea mbele. Naongeleshwa. This is it guys. Yeah guys, let's continue guys. Let's keep on subscribing. Subscribe to our YouTube channel. Keep on following us for more tutorial like this. Yeah, tunafanya hivyo at least tuna maintain kusikuwe na excess work since tuko home. Na guys, nilisahau kubeba blow dry yangu ya kuweza kukausha, so inabidi nifanye juu chini, nifanye kazi mzuri ili pia asibaki na whitish. But we are going to use the home method ambayo tutaenda kuitumia baadaye, method ya ku hot water. I hope you guys mnajua hiyo. Sawa hivyo.